Mitano ijayo uzalishaji wa maji katika mji wa Mwanza utaongezwa kutoka lita milioni 138 mpaka lita milioni 340 kwa siku. Hiyo Samia abarikiwe, rudieni tena. CCM oye! Na miradi mipya ya maji itakayoanzishwa Mwanza ili kuondoa kabisa tatizo la maji ni miradi 76. Miradi 76. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba dhamira ya kuondoa tatizo la maji kabisa ipo. Lakini tuna nia pia ya kuboresha uvuvi, kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana za samaki, mabwawa yanaongezwa na vizimba vinaongezwa. Ni wazi kwamba kila shughuli ya kimaendeleo ikisimamiwa vizuri, hatuwezi kuwa na Mwanza iliyojaa maskini. Uongo kweli? Na ndio huko tunakotaka kwenda. Shughuli za kibiashara, biashara ndogo ndogo, biashara za bodaboda, mama ntilie zitarasimishwa ili ziweze kukopesheka. Shughuli isiporasimishwa haikopesheki. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutahakikisha yanatengenezwa mazingira ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ili wananchi wetu wengi waweze kuwa na nyumba, waweze kujenga nyumba kwa gharama zinazowezekana. Lakini usalama utaimarisha mijini kwa kuweka vituo vya CCTV mahala mbalimbali. CCM oye! Katika eneo la miradi mingi tutaendelea kuieleza kadri tunavyoendelea, lakini niseme nguvu kubwa tutaiweka katika usimamizi wa rasilimali zetu. Tutaweka nguvu kubwa katika kusimamia miradi yetu. Fedha inayotoka kwa ajili ya miradi, fedha iliyopangwa kwa ajili ya miradi kwa miaka 5 ijayo ni nyingi sana. Kwa hiyo lazima isimamiwe vizuri. Na mimi nimewatuma kwanza, ngojeni. Na kitu muhimu sana ambacho Rais Samia alipoapa aliliambia taifa, aliapa kulinda amani ya nchi yetu na kulinda uhuru wa nchi yetu. Ameifanya kazi hiyo kwa kiapo chake na kwa mafanikio makubwa.
Kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kuendelea kusimamia wananchi, amani tawale na huduma za kijamii tuzisimamie inavyotakiwa, na chama hiki kinasimamia serikali.
Na ahadi zilizotolewa na mgombea mwenza, tuna imani, hatuna mashaka, lakini zaidi ya yote tunaomba watekeleze kama walivyotuahidi.
Peleka salamu zenu kwa Rais Samia kwamba kura zote za ndio atapata kutoka Mwanza. Mmekubali? Mmekubali?
Katika mkoa wa Mwanza tumeona maendeleo yamekuwepo, yamefanyika kwa kiasi chake.
Tumebaki na dakika 3 kwa mujibu wa sheria. Tumebaki na dakika
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.